Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.
Kuelekea pambano hili la siku ya Jumapili, maandalizi yako vipi? Tunakumbuka wakati linatangazwa hili ulitangaza kitu ambacho utakiofa kwenye pambano hili, na zimebakia hatua chache kuelekea siku hiyo. Upo Dodoma kwa sasa hivi, hebu tuanzie hapo sasa. Umekuja kwa kitu gani cha tofauti na vile ambavyo huwa tumezoea kuviona?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa na salama na timu yangu wote kutoka Tanga mpaka kufika hapa, lakini pia kwa mapokezi mazuri dhidi ya uwenyeji wetu. Lakini pia nimefarijika kumuona Edgar Mwansasu ambaye ni promoter wa ngumi Tanzania na ni matchmaker pia, sio katika event hii lakini katika event nyingi, na amekuwa na mchango mkubwa katika kuipromote au kuisimamia boxing ya Tanzania. Unapomzungumzia Mwakinyo unazungumzia quality ya boxer ambao hawajawahi kupata kutokea katika ardhi ya Tanzania. Na nikisemea hivyo maana yake namaanisha kimuonekano, kiubora wa mchezo, lakini kiuwezo wa kufikiri anapokuwa uwanjani. Kwa hivyo ninaposema na kitu tofauti cha kuonyesha, maana yake nataka kufundisha mabondia namna ambavyo bondia anaweza kupigwa kwa kutokana na hali ambayo ameitengeneza mpigaji. Maboksa wengi tuliokuwa nao wanaaminisha watu kwamba kumpiga bondia knockout ni mpaka Mungu atake. Mimi naamini kwamba ni mpaka mimi nitake knockout inatokea. Yaani Mungu kunipa nafasi ya kuweza kupigana tayari anaweza kubless kila ambacho nakiamua. Kwa hiyo nikiamua nampiga mtu knockout, nampiga knockout, nikiamua kuonyesha standard ya boxing ambayo inaweza kumuingia akilini hata promoter aliyekuwa Amerika kuona kama kuna watu wana uwezo mkubwa anaweza kufanya hivyo pia. Kwa hiyo nataka kuonyesha performance tofauti mbele ya viongozi ili ambapo itazungumzwa Tanzania One amefanya jambo, basi iwe inamaanisha Tanzania One kweli.
Na ulipofuatwa sasa kutakiwa au niseme kushirikishwa jambo hili ambapo kikubwa au lengo kubwa ni kwa ajili ya kuchangia taulo za kike, ndio kitu ambacho kikubwa kimetangazwa pale na promota wa pambano.
Naam. Naam.
Ulilipokeaje hili?
Nilipokea kama sehemu ya sadaka kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani, na ukizingatia wanawake ni watu wanatugusa katika jamii ya maisha yetu. Ukizungumzia mama, wapenzi tulionao, madada tulionao, watoto tulionao, ni mwanamke ni jamii, mwanamke ni maisha. Kwa hivyo Edgar Mwansasu ambaye ameingia hapa ndani muda uliopita, yeye ndo alinikutanisha na promoter baada ya kuwa na hilo wazo, na baadaye nikaona kuna tija ya mimi kufanya jambo ambalo linaweza kuwa na mantiki kwenye jamii na sio kupigana kwa sababu tu ya kufight juu ya vitu vingine. Kwa hivyo nimeona kupitia nguvu yangu na talenti niliyokuwa nayo, kwa hiyo sehemu pekee inaweza kufanya kitu kwa ajili ya kusupport ni hicho kwa upande wangu, na nashukuru wana Dodoma wameitika na Watanzania wameitika. Kwa hivyo ni matarajio yangu makubwa lengo litaenda kama ambavyo dhamira zetu zimeungana kulihitimisha.
Tumesikia mambo mengi sana yakizungumzwa kweli kuelekea pambano hili.
Naam.
Wengine akisema kwamba mbona umechukua bondia wa juu sana kuja kupambana hapo kwenye hiyo, au ni kwa sababu viongozi watatangulia kucheza au wanataka aje kuonyesha, kwa sababu kanda ya kati sidhani kama umeshawahi kupigana hapa. Sijui miaka ya mbali huko, lakini karibuni. Unadhani ni mpaka kwa nini we Mwakinyo na sio bondia mwingine yoyote hapa Tanzania?
Kwa sijaelewa swali, maana ya kwamba kwa nini mimi ndo nimepata nafasi hiyo?
Kwa nini wakakuchagua wewe Mwakinyo na sio kuchukua mtu mwingine au kumuona mtu mwingine?
Kwanza ndio bondia pekee ambaye niliaminisha serikali pamoja na dunia kwamba bingwa anaweza kutokea sehemu yoyote, na ndio bondia pekee ambaye ameipa ngumi thamani, na viongozi wengi wanajua na kulikiri hilo, iwe wataongea mbele za watu au wataongea wakiwa bafuni wanaoga, lakini ni jambo ambalo liko wazi. Lakini pia ni boxer ambaye nina nidhamu ya mchezo, kwa maana ya kwamba sijawahi kupigana fight ikaonyesha na udhaifu wa kiwango au udhaifu wa kitu chochote. Ni kwa sababu niko kwenye discipline na maintain, kwa sababu najua ndio ajira yangu na ndio maisha. Kwa hivyo nimepewa nafasi ambayo naistahili kutokana na nafasi nilionayo kwa ukubwa wangu na heshima nilionayo katika nchi hii. Kwa hivyo nimefikiri nastahili, na kama angepewa mtu mwingine nisingeweza kuwa na ukubwa namna hii, na wala watu wa Dodoma sidhani kama sasa hizi wangekuwa wametega masikio yao kuangalia hichi ambacho kimetuweka hapa. Lakini kutokana na heshima niliokuwa nayo na ukubwa niliokuwa nao na utofauti niliokuwa nao. Yeah.
Mwakinyo, unamzungumziaje mpinzani wako kwenye pambano hilo Kuvesa Katembo? Pengine umemfuatilia katika mapambano yaliyopita na ni kitu gani tutarajie?
Sijawahi kumfuatilia, lakini nimewahi kuona fight yake moja akipigana na Mtanzania mmoja siku chache zilizopita nyuma. Ni boxer mzuri kwa sababu South Africa wana makocha wazuri ambao wanaweza kutengeneza mabingwa wakubwa wa dunia. Kwa hivyo nafikiri kwangu itakuwa ni challenge ya kuona kiwango changu kimefikia wapi baada ya muda mrefu kutokaa bila fight. Kwa hivyo nafikiri ni boxer mzuri, lakini nataka kuonyesha kwamba ule wasiwasi ambao maboksa wote wanao juu yangu basi ni wasiwasi wa kweli kutokana na tisha kweli inapofika wakati wa mimi kufanya jambo langu.
Aha. Haya, msikilizaji, huyo ni bondia Hassan Mwakinyo, na unaweza ukauliza chochote hapa kupitia 0710666984 na ukajibiwa hapa kadiri tunavyoendelea. Na pambano hili linahusisha pia.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.